Mwaka wa 1986 wakazi hawa walifurushwa walipopaita makwao katika mlima wa Chyulu na kuhamishwa hapa kijijini cha Wildlife. Hapa aliyekuwa mbunge wa Kibwezi marehemu Kalembe Ndile ndiye aliyewapigania hawa kupata nafasi hii ya kuishi. Mwaka wa 2006 baadhi yao walipokea shamba kutoka kwa mpango wa serikali, ila hawa tu walibakia, na sasa ni zaidi ya miaka 16 hawajapata makao. Unapoingia langoni, hali ufukara inakupa mwaliko. Umaskini umekuwa hali ya maisha kwa familia hizi zilizoita hapa makao kwa zaidi ya miaka 16. Wana matamanio ya maisha mema, lakini hawana uwezo wa kuimarisha hali yao. Kwa yeyote yule, makazi haya ni duni ambayo hayamfai mwanadamu. Hapa ndani ni jiko, sembuleni na pia familia nzima wamelazimika kuishi pamoja na mifugo wao kwa nia ya kujisitiri kutokana na makali ya hali ya hewa na wanyamapori. Hali si hali, yaonekana wanaishi kwa ulinzi wa Mola, kwani majengo haya hayawezi kuzuia shambulio la wanyamapori. Rafael Munyaki Mutunyu, mwenyekiti wa familia hizi zisizo na makao, anadokeza hali ya maisha yao.
Hapa tulifika hapa, tuliletwa hapa mwaka wa 2006, na tukiletwa hapa tulikuwa tumetolewa mahali panaitwa Metava, ambapo imepakana na mlima Chyulu, ambapo ndipo tulikuwa tumefukuzwa tukachomewa huko mwaka wa 86. Wengine walikuja kuchomewa mwaka wa 87 na mwisho 89 ndio walimaliza kuchomewa kule, na tukaenda tukapanga mahali panaitwa Metava. Sasa Metava ndio tulipotolewa huko na Mheshimiwa Kalembe akija kupeana ili haya mashamba ya Kiboko C mwaka wa 2006, na kutoka mwaka huo wa 2006 mpaka wa leo bado sisi tuko hapa. Hiyo ni miaka kama 16 hivi naona.
Visa vingi vya mauaji yanayoaminika kutokana na ukosefu wa usalama vinazidi kuripotiwa. Ufakara umewanyima wasichana wengi heshima ya kuvunja ungo, kwani kwao wanapobalehe huwa ni chanzo cha matatizo zaidi, kwani kwa familia zao. La muhimu mno husalia cha kutia kinywani na wala sio taulo za hedhi.
Asubuhi nikosa kula, naenda shuleni, masaa mwalimu kufika akifundisha nahisi njaa, naanza kutetemeka ama kushikwa na usingizi bure, naanza kukaa nikilegea legea.
Tunaamka asubuhi tunaenda shuleni bila kula chochote, tunaenda tunapigwa na baridi njiani. Tukifika shuleni tunapatiwa kazi za kufanya, tunakuja nyumbani hakuna stima, hakuna pesa za kununua mafuta taa. Inabidi kesho asubuhi tuende tukavumilie kuandika kazi za mwalimu.
Marafiki wenzangu nikiona nikiwauliza wanakaa nyumbani, wanakaa vizuri. Nikifikiria hivyo nahisi vibaya. Kama tujabeba naambia nisaidie yenye tuko nayo, ama tunaambia mwalimu. Aki nikikaa hivi nikifikiria, nafikiria tu nyumbani, nasema shida tuko nayo ni ngumu sana.
Mimi huwa nasumbuka sana wakati wa mwezi ukifika, manake tunakaa na shosho hapa nyumbani tuko wengi na hawezi akakimu mahitaji yetu sisi wote. Sasa wakati wa mwezi unafika, mimi huwa nateseka sana, maanake shosho hawezi akatununulia hizo huwa tunatumia. Sasa saa zingine tukienda shuleni, unaweza kaa tu kwa dawati alafu ukajichafua. Sasa unapoamka huwezi jua wavulana wanakucheka, inabidi tu unajikaza, unakata vitangari, unabeba shuleni, ili wakati ukifika unaweza ukatumia.
Katika kile ambacho kimewaacha solemba, wengi wa watoto hawa wanaoelekeza lawama zao kwa wazazi ambao wamejitia mnazo na kuwaachia mzigo wa ulezi.
Challenge niko nayo, mama alienda, nimeachiwa watoto hapa ndio nawalea. Mtoto ni mdogo, sina uwezo wa kumnyonyesha, Nataka bed sheet. Sina mtu wa kunisaidia, nitafanya aje?
Kwa wanawake hawa ambao ni wajane, nyuso zao zimewasajika kuonyeshana matatizo wanayopitia. Kumbukumbu za maisha yao ni makovu yanayowaletea kiwewe kila kukicha. Matumaini yao ya kesho bora kwa wana wao yanageuka na kusalia kuwa kukata tamaa. Juhudi zao za kila siku ni kupata kidogo cha kutia mdomoni kila siku, ikiwa ni kubahatisha, kwani hawana hakika kwamba watapata cha kutia mdomoni.
Sisi ukiona kukaa hapa hivi, sisi hatuna wazee na ni watoto, na watoto wanasoma na hakuna pesa ya kununulia hii watoto chakula. Ni sisi tunaenda, we mwenye mtoto unaenda kutafuta chakula, unaletea mtoto, unaenda kupiga kibarua, unaleta, unapikia mtoto kila unapata, na mtoto anakimbilia tu kwenda shuleni. Haya, kalo akaenda akatumwa pesa, hakuna pesa sasa. Sasa hakuna pesa, enda tu. Sasa akaenda. Sasa mtu akienda, mama akienda atafute kibarua, apate kila anapata, anaja anakawanya, anapatia mtoto, anapeleka shuleni, maana anataka mtoto aende shuleni. Sasa kuna shida mingi sana. Sasa watoto wengi hawana wazazi.
Kwa vile hiyo wakati ikifika, si mnaona tuko na watoto, tunazaa tu hapo hapo kwa hiyo nyumba, na hiyo ni shida.
Ni hatua ambayo inaonekana kukinzana na taratibu za Wizara ya Idara ya Nyumba na Maendeleo ya Miji, huku ikiaminika kwamba kuna haja ya mazungumzo ya kina baina ya washikadau. Ikiwa serikali haitachukua hatua ya dharura, wakazi hawa watazidi kusalia kwenye lindi la umaskini.
Tuseme hawajafika na wanajua, tunawaelezanga mahali tunakutana nao na wanatuahidi watakuja. Sasa aliyeweko katika kiti cha MCA alikuwa huku wakati alikuwa anaomba kura. Alipopata hizo kura hajakanyaga hapa. Sasa tangu waanze sasa mkondo huu hapa mamekanyanga mmoja tu. Wale wengine wanakujanga sokoni pale wanasema tutakuja kuwatembelea na hawajafika hapa. Na sijui kama watafika. Manake nao wakikuja hapa tuna lazima tuwafate kule sokoni, ndio tunawaelezea mambo ya hapa kwetu. Oh, wanasema tunasikianga na tunajua tutakuja, lakini hawajafika hapa.
Brian Nzioki, makala ya Jamii na Undugu.